Mjini akili nguvu kijijini, hayo maneno walosema, mbona kama ulinisema mimi, au mimi ndo shukrani sina. Sekunde mbili kama miaka 60, machozi tumina mimina, kwani kubwa kosa langu nini? Afuata mtetezi sina, nikiangalia mawio na machweo, najipa moyo nitapata leo, ila kuna matatizo chungu mzima, yani ya leo afadhali ya jana. Na nyumba nilopanga leo, siku zake nazo zinaenda mbio, hela sina, nauchukia utu uzima, laglafa naondo kwanza unanifuata. Nimejaribu kupenda, mapenzi nayo yamenikataa, nikasema labda sina kazi, kazini nako akanikataa. Nimejaribu mpaka kuroga, madawa nayo yamenikataa.
Riziki yetu iko miguuni kama mbwa, bila kutembea uokote mfuko. Kwa hiyo mimi nilimleta kijana pale na nikamsisitiza sana katika jambo la muhimu hapa nyumbani, wala usahau kufanya vitu vyote, lakini usisahau kumchunga mama Stoki, kwa sababu mama naye ni mtu mzima, ni mtu ambaye alikuwa shazoea kutembea, ni mtu alikuwa shazoea kufanya jambo lake kwa uhuru. Kwa hiyo hata vile anavyokaa nyumbani anaumwa, kuna muda anajisikia kutoka angalau kutembea tembea, si unajua mtu mzima. Sasa yule kijana sijui alikuwa wapi siku hiyo. Lakini pia mimi nikushukuru sana, mlifanya jambo la busara kumsaidia sana mama yangu. Sawa, na msichoke, kwa sababu mimi nitasema nitamchunga, si nitaweza, kwa sababu nina safari zangu za kutoka hapa na pale na kuja namchungulia naondoka. Naomba pia kama utaweza kabisa, nayo unipigie jicho pale kwa mama yangu.
Ni kwa nini usingetafuta hata mtoto wa kike ili aweze kumsaidia mama hapa na pale? Unajua ni mtoto wa kiume.
Ni kweli hata mimi swala la binti nililiwaza, lakini nikahisi watoto wa kike ni rahisi sana kudanganyika. Anaweza kapata mwanaume huko nje kwa kutaka kumwacha mamangu, au kachelewa kurudi huko na wanaume huko hajampikia, au mamangu kwa sababu ni dhoofu na hali hajiwezi, ukakuta kapata mwanaume kamleta ndani. Nikawa naogopa sana kuivunja heshima ya nyumba ya mamangu. Ndio maana nikatafuta mwanaume, lakini kwa hili linalojitokeza bora nijaribu hata kwa mtoto wa kike, inawezekana ikawa sawa. Tuachane na hayo. Vipi Slay, lakini mimi sijamuona siku mbili tatu hizi, yupo kweli?
Yupo, ni harakati zake tu za raha pale, ila yupo. Vipi?
Hamna, mimi kwa namuulizia tu, ila ukimuona mwambie Bandilo nakusalimia sana.
Bwana funguka.
Hamna shida. Sasa sister, mimi nilikuwa naenda hivi magengeni. Sasa naona tuongozane pamoja mpaka kwa Mangi pale. Nitoe hela kidogo kwenye simu ili niwape shukrani kwa ajili ya kumsaidia mama yangu.
Hapana bwana. Yaani ondoa shaka kabisa, yule ni kama mama yangu. Yaani usijali kabisa, mimi nimemsaidia kama mama yangu kabisa.
Basi asante sana, nashukuru.
Haya sawa.
Mungu akubariki sana sana.
Haya poa.
Watakutana.
Mjini akili nguvu.
Dante, mdogo wangu, mara ngapi nikuombe uje kufanya kazi ofisini kwangu?
Sister Loving. Yani sijui nikwambia nini. Yani maana mimi na mambo ya ofisini ni mtu viwili tofauti. Yani si kwamba sihitaji kuja kufanya kazi kwako kazi, ila sasa kazi ambayo nitakuja kuifanya mimi kwangu siiwezi. Mimi mambo ya kuandika andika mimi kwangu mimi amenipita kushoto.
Lakini wewe ndo mtu ninayekuamini. Hebu angalia, mimi ni mtu wa mambo mengi. Nategemea nitamuomba nani mwingine? Nimweke tu kwenye ofisi yangu pale, ni mambo ya pesa ujue. Kwa hiyo Dante, wewe unaona kukaa ndani ni bora kuliko kuja kufanya kazi kwenye ofisi yangu?
Hapana, sio hivyo. Yaani issue nakaa ndani kwa sababu kazi sina, ila kwa kazi ambayo unanitia mimi siiwezi dadangu. Nisamee kwa hilo.
Hebu angalia, ni mambo ya kuandika tu. Mtu akija kukopa unamwandika na kumpa pesa, na mshahara wako unapokea.
Hicho ndio kitu ambacho mimi nakishindwa. Yaani kuandika andika, si kumsubiria mtu aje achukue mkopo. Ni kwangu mimi Kiukweli nimepitia kushoto sana, siwezi.
Naomba ufikirie hilo swala. Ni sawa Dante?
Basi poa dada, usitekee mchana mwema.
Tena mwema.
Poa.
Mjini akili nguvu kijijini, hayo maneno walosema, mbona kama ulinisema mimi, au mimi ndo shukrani sina, sekunde mbili kama miaka 60.
Briama, nimekuja hapa kwenye jambo moja ambalo silielewi na mtu pekee wa kunielezea ni wewe.
Ndiyo. Ni jambo gani hilo Lovely?
Nilikuja hapa nikakwambia kuhusu vikoba, ukaniletea watu wako, lakini mpaka sasa siwaelewi. Hakuna mtu yeyote aliyekuja kugonga hisa na wala sioni marejesho kwa wale waliokopa. Nini kinaendelea?
Sasa Lavo, masuala ya kugonga hisa mimi ananihusu nini? Nimekuletea wateja, wao ndo watakao wawekeze pesa zao hapo, hawaji kuwekeza. Kosa langu linatokea wapi? Labda kosa langu kwa walokopa mikopo. Na wao walokopa mikopo sio kwamba mimi ndo nalipa, wao wenyewe ndo wanalipa. Kosa langu mimi kuwa fanyaje? Kosa langu mimi kuwadhamini. Basi kumrazi, naomba nipe siku kadhaa ili niweze kuongea nao, afu kisha nitakuletea majibu.
Siwezi kukupatia muda wa zaidi, sababu hata mimi nina viongozi wangu na mimi wananiuliza kuhusu pesa zao. Unahisi mimi nitawajibu nini?
Hebu please, naomba unisaidie hiki kitu. Naomba siku kadhaa tafadhali. Naelewa sawa, upo na wakubwa waliokuzidi wewe juu yako, naelewa changamoto unazozipitia, naelewa. Naomba nisaidie hili. Naomba siku kadhaa tafadhali.
Mimi nakupa siku moja tu. Wewe ndio unawajua watu wako hao. Mimi sitaki kujua sijui hawana ama wana pesa. Lakini nikirudi hapa kesho nataka jibu langu.
Nikiangalia mawio na machweo, najipa moyo nitapata leo, ila kuna matatizo chungu mzima, yani ya leo afadhali ya jana.
Dadangu Tete. Hivi unamkumbuka yule chuga yule? Anakaa kule nyuma chini kwa mama Shentoi. Anavaa kofia nyekundu hivi.
Nishampata.
Umempata?
Sio tunakaa nyumba moja kule.
Eh, jirani yetu mcheshi mcheshi fulani hivi mweupe hivi.
Kafanyaje?
Basi ile usafiri alikuja siku hizi.
Kufuta nini?
Yule akija hapa afuate nini zaidi ya vitu viwili?
Kula.
Kula na Tete.
Tena.
Sasa kule nini jamani? Sasa afuate nini kingine hapa?
Niambie.
Sasa amekuja hapa siku ya kwanza, maskini ya Mungu amekuulizia, mimi nikamwambia dada Tete hayupo. Akaondoka amenyong'onyea kweli kweli. Sasa kaza nimemtania, siku ya pili akanishtukiza huyo.
Hey.
Akakukuta tena. Lakini ile siku ya pili alikuja kwa mambo mawili, alikuulizia wewe, lakini pia alikuwa anataka chumba.
Anataka kama ule mtaa?
Ndio mtaa
Mimi si nikwambia ule mtaa una wachawi. Mimi mkubwa, mimi wa kwanza kuona jua mdogo wangu. Kwa hiyo ule sio rafiki kukaa mtu.
Basi mama Shento yule, miogo yake tukinunua tu lazima tuume matumbo. Tunateseka. Tuache nayo. Umbea kazi. Ila mimi sio mbea.
Utasuka.
Na wanasema mbea hadanganyi, ila anasema ukweli.
Ila haja tu. Anasema sumuhusu.
Haya. Unamkumbuka ule nani ule bodaboda wa pale ule Chuma? Kwa kweli anampenda sana ule mdada. Yaani asikii aoni, yaani kafa kaoza kwa ule mdada. Sio kapewa nini? Unajua anampenda. Yaani anampenda kafa kaoza. Hela zake za mahesabu zote za bodaboda zinaenda zinaishia kwa ule mdada Slay.
Kwa hiyo mmealisema iweje sasa? Kwenye mezelo. Nimeshamsahau. Sina hata hisia naye tena. Toka siku yetu pambana msamaha.
Sasa nakupa taarifa dadangu, jamaa tunapiga story. Kwenye story zetu tumeingizia hivyo. Au nimekosea dadangu? Njaa inaniuma lakini.
Kwa mimi jiko.
Kachukue basi chakula.
Kalete maji ya kunywa.
Kwa ushaanza kutumatuma kwako huko. Kama Mpemba.
Kama Mtoto.
Koma la mamkato kutuma tu. Nyonyo nyoa, chogo kama mwiko.
Isibale nampeka vibaya jamani mtoto. Sijaiona. Aibu naona mie.
Sawa, nimewaelewa. Lakini Briama, unamwamini huyu?
Ndiyo, namwamini.
Una uhakika ataleta usumbufu?
Na uhakika kuletea usumbufu wa aina yoyote, ninamwamini.
Hapana dadangu, naomba uniamini. Sio na wasi kabisa.
Hizi ni pesa ukumbuke, na wewe ndio ulimdhamini. Chochote kikitokea nitakufuata wewe.
Hana usumbufu wa aina yoyote.
Sawa, nitakupatia kiasi cha pesa ulichokiomba, ila uwe mwaminifu.
Nikutoe hofu. Nishakopa mikopo mingi sana na nimelipa. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi.
Haya.
Sister, vipi ndugu yangu? Mbona kama una mawazo sana? Eh?
Kuna vitu tu vimenichanganya ni hapa. Nimeiona pia nyumba nzito, Dasley mwenyewe hayupo. Ndio maana nikaamua nije nitembee tembee hata hivi.
Nani?
Dasley. Wewe unamjua?
Daseni dadako?
Eh, dadangu.
Yaani Slay namfahamu mno. Yaani mpaka nyumba anayoishi.
Mimi sishangai kwa kuwa mtu wa mishemishe. Kweli unaweza kama unamjua.
Yaani dada yangu vibaya mno yule dada.
Sasa kama unampajua kwao, kwa nini kwetu usipajue? Hapo hapo jamani.
Nishafahamu sasa.
Ai jamani, huyu baba.
Nishafahamu tayari. Sasa unapokaa dada ndo unapokaa wewe. Sasa shida iko wapi? Eh?
Sawa basi.
Alafu unajua toka siku ile hatujaenda kumuona yule mama. Sijajua anaendeleaje kwa kweli.
Mimi kiukweli na nimevurugwa, hata mimi sijawahi kwenda. Yaani tangu siku yetu tulimpeleka sijawahi kwenda kiukweli. Yaani sijajua. Bwana, nitaongea siku nyingine, leo sipo sawa.
Sasa itabidi tufanye mchezo. Tufanye mpango siku twende tukamuone. Eh? Tujue hali yake.
Siku nyingine utaniambia sijui tutaenda, ni sipo sawa kiukweli, naomba sipo sawa. Kwa naomba tafadhali wewe nenda tu, maana napita pita hata ni refresh mind.
Poa sisi basi. Ila mwanangu jitahidi kunywa maji mengi alafu msosi sana mwanangu, unapata nguvu, unajua?
Haya poa.
Haya poa.
Njia panda, njia panda, niko njia panda. Njia panda, njia panda, niko njia panda. Njia panda.
Chonto. Chonto. Yo.
Mimi wewe?
Mambo.
Poa nzima.
Nzima Mpemba. Mpaka nimefika hapa na shida. Kama unavyojua sisi wasichana.
Sasa mbona unanita kwenye chochoro, kuna mabano gani unaotia?
Mpemba, kuna dada namuulizia. Jina lake anaitwa nani? Aslay, sio Aslay?
Namjua mimi mtaa huu nani sio mjua mtaa huu. Mgeni nani sio mjua.
Ndio maana nimekufuata wewe, najua utamjua. Sikia sasa Mpemba. Yule demu na shida naye, nataka kumuona.
Shida yako una naye?
Amina ya kuhusu babu vipi?
Kama kuonana naye hilo ondoa shaka. Lakini mimi kama mimi unanifanya kitu gani ambacho mimi nimuite yule? Kama kifuta jasho,
Wewe unataka nikupe nini?
maokoto.
Unataka hela? Kumuita mtu tu Mpemba pesa. Yeye kama nataka figo.
Eh? Kwa hiyo mimi nikufanye kazi yako wewe unifikirie. Jiongeze, changamka, mtu wa kike unakaa nitakufikiria. Chefu. Oh, muda unaenda. Genge langu hilo.
Haya. Begani.
Hapa haraka haraka 65 hivi. Fresh kazi yako afanyia bila kinyongo.
Ovyo. Niitaona tunakupa.
Ngapi?
Anyway, nitakupa. Mwite.
Hilo tu. Unatoa kweli?
Halo.
Eh, halo. Mambo?
Poa, vipi?
Fresh tu, mzima?
Mzima, niambie.
Hapa kuna mgeni wa dada yako hapa.
Nani?
Mgeni wa dada yako. Mgeni gani huyo? Kuna mgeni wa dada yako hapa, unanimalizia salio jamani.
Wa kike wa kiume?
Kuna mgeni wa dada yako, mbona nataka nikaushe koo mimi hapa jamani eh? Salio linaenda. Mimi sina undugu na yao ujue.
Haya sawa, poa. Ngoja nikamwambie. Dasley.
Umekuja kunitia uvivu tena wewe.
Hamna bwana dada yangu.
Saidie shoga yangu mwenzako nimechoka, ni hapa vidole vyote huko mkoto kunauma mwenzako jamani. Kwani madala tunavaa wote? Nisaidie shoga yangu mwenzako nimechoka.
Mimi namalizia ila simu imepigwa sasa hivi na Chundu hapa.
Chundu?
Mm.
Kuna nini?
Amesema una mgeni wako huko gengeni kwake uende.
Mgeni wangu?
Mjini akili nguvu kijijini, hayo maneno alosema.
Atakuwa bandidu huyo.
Bandidu?
Hey.
Bandidu akufuate gengeni kule wewe wa nini?
Mimi nahisi atakuwa ameogopa kuja hapa labda. Mimi nahisi atakuwa yeye huyo. Sio anaenda kunitia makofi maana siku nilivyomtukana shoga yangu. Maana hata sielewi.
Utajua mwenyewe ulijichanganya. Unaitwa huko bwana, nenda.
Malizia shoga yangu sasa hivi nakuja.
Haya sawa. Haya.
Niende nikamuone.
Mjini akili nguvu kijijini, hayo maneno alosema, mbona kama ulinisema mimi? Au mimi ndo shukrani sina, sekunde mbili kama miaka 60, machozi tume.